Ni kujitayarisha kwa safari unayoanza kuenda ama kuiandaa. Kuna kupatia neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Neema wakati wa mahitaji. Kumbuka kuna kitu kimoja, kila mtu ana kipindi chake cha mahitaji. Haleluya, asifiwe Yesu. Kila mtu ana kipindi cha mahitaji, na ninajua kitu kimoja, kila mtu kuna wakati nitakuhitaji na kuna wakati utanihitaji. Tunahitajiana. Kuna wakati wa mahitaji kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ukiangalia kitabu kile cha Waibrania, kitabu cha Waibrania, haleluya, Waibrania mlango ule wa 4, tusome tule mstari wa mwisho kabisa chini.
Amen. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16.
Good.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Hebu nitolee heko ya yule, nataka maneno.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na
Tosha. Basi, hebu anza tena. Basi
basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
tukikaribieni kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kuipata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Kuna kitu yani tunatafuta msaada ambao utatusaidia wakati wa mahitaji. Tunakikaribia hichi kiti cha rehema, yani ni kiti cha mapenzi. Kiti cha rehema umekabilia kwenye kiti cha Mungu kilichobeba mapenzi mengi mazuri. Kiti cha rehema, rehema za Mungu peke yake ndizo zitakazo kusaidia wewe kushinda. Haushindi kwa sababu una haki, unashinda maana ulikikaribia kiti cha rehema kwenye mercy of God. Haleluya! Mahali unahitaji rehema tu za Mungu. Mungu, unahitaji rehema zako. Hii mwaka sijawahi ona, mwezi wa pili sijawahi ona, mwaka ambao niliona ni 2025. Naweza kukusimulia mwezi wa 6 2025 kulikuwa na nini, lakini siwezi simulia mwezi wa 3 2026 ni nini itakuweko. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajitayarisha na kujiandaa, tunajitayarisha na kujiandaa kwa ajili ya safari ya 2026. Lazima ujue kuna majitu ambayo kazi yao ni kukuzuia. Wana wa Israeli walipoambiwa waende wakapeleleze mji, kitu waliona, walisikia tunakwenda nchi ya asali na maziwa, wakafurahia. Kama sasa unaweza sikia, huu ni mwaka wa kubarikiwa, wa kukumbukwa, wa kufanyiwa, wa kuona mazuri. Haleluya! Lakini ujue pale, ili ufikie mazuri, kwenye ile miji imejengwa, kwenye ile miji kuna majitu, kwenye ile miji kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa pale kama roadblock. Lakini maandiko yanasema tukikaribieni kiti cha nini? Cha rehema, ili tupate nini? Tupate neema ya kufanya nini? Ya kutusaidia wakati gani? Wakati wa mahitaji. Haleluya! Wakati wa mahitaji. Usingoje wakati shida imetokea ndio unaanza kufast. Lazima uliwahi, ulifungia hiyo mwaka tayari. Si kwamba basi ukishafunga hizo 14 days hii mwaka utafunga, hapana. Lakini 14 days ninauchukua mwaka miezi 12 yote naipeana kwa Mungu kwanza yote, alafu kuna muda wangu wa kutembea na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapewa neema. Soma tena dada, sikia.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri,
Basi tukikaribieni hichi kiti cha neema kwa ujasiri. Kufunga kunahitaji ujasiri. Haleluya! Jasiri ni mtu ambaye ako Mpaka nitoboe.
Amen.
Jasiri hakati tamaa katikati ya safari, maana ujasiri wetu ni kwa sababu tunajua ya kwamba maandiko yanasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Hiyo iko katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 huko inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake tujue anatusikia, na kama tukijua anatusikia, tujue ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Amen.
Haleluya! Wangapi wanaamini anawasikia? Nasema wangapi wanaamini anawasikia? Sema, Mungu nipe ujasiri wa kukikaribia hichi kiti cha rehema ili nipewe neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji.
Watu wa mahitaji.
Nataka nikwambie mpendwa, Mungu akikupa neema katika jambo lolote utashinda.
Amen.
Neema hakuna kukata tamaa. Neema ni kushinda, yaani ni kushinda kushindako. Maandiko anasema na huu ndio ujasiri tulio, yaani Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu inasema hivi, na kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda tushindako. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Nataka nitangaze ushindi uko upande wetu wakati tutajua hii. Si kwamba hautapita kwenye changamoto, si kwamba hautapita kwenye maji, lakini lazima utashinda, kwa maana umeanza na Bwana. Haleluya! Anza siku na Bwana, nao utaona Mungu akikubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza siku na Bwana, utaona Mungu akifungua njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku katika ratiba yako ya siku, kuna vitu umepanga, kuna opportunity ambazo unazitegea, kuna nafasi ambazo unamwamini Mungu, unasema hii 2026 huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka. Unaanza kujitabiria, na ni vizuri kujitabiria. Haleluya! Kijana unajitabiria, huu ndio mwaka nitaoa. Wewe kijana wa kike, huu ndio mwaka nitaolewa. Huu ndio mwaka nitasonga, nitapata kazi. Huu ndio mwaka ninainuka. Lazima kila kitu unachokitaka kiumbe kwa matabiri ya maneno yako. Kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu havikuji kama havijaumbwa, na kuviumba ni kuvikiri. Ongea tutamka, mwaka huu mimi ni mshindi, mwaka huu natembea katika kundi la washindi, mwaka huu ndio mimi nitatajirika. Haleluya! Hata mimi nahubiri hapa, huu ndio mwaka nitatajirika. Shauri yako. Ile ni faida ya kwanza. Faida nyingine, kufunga ni kumhusisha Mungu akwende mbele yako. Mungu nakuhusisha, sitaki kwenda peke yangu. Musa akasema, kama hauendi nasi hapo usituchukue, wacha tukae. Itajulikanaje huko pamoja na sisi? Hey, haleluya! Musa alikataa, akamwambia Mungu, kama huendi nasi usitutoe hapa. Kuna wakati lazima ujue unahitaji Mungu atangulie, na Mungu akitangulia anatengeneza barabara unakuja kupitia.
Amen.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. President akisema anaenda Sofia, eh? Wacha tuseme Sofia kuna lami, tuseme anaenda Magomani. Bwana Yesu asifiwe. Na president hiyo njia ndo atapitia, hata kama wataweka lami, guruguru itapita pale, itengeneze njia ya rais kupita, inatengeneza. Unaitwa nini hizi haya ya kutengeneza barabara? Isaiah 45 2 and 3. 45 jamani, kanisa lote.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Dada Josephine umepata eh?
Amen.
Tusome 2 and tusome mbili kwanza.
Isaya 45 mlango wa pili, mstari wa pili.
45.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema faida nyingine ya kufunga na kuomba, Mungu anasema nitakwenda mbele yako. Lengo ya kwenda mbele yako ni kukutengenezea. Haleluya.
Amen.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa, mahali pana mabonde mabonde. Grenda ikipita inazibaziba mashimo yote, unapita flat tambarare, maana grenda imepita.
Amen.
Sasa Mungu anakuja kama bulldozer, anapita, anakwenda mbele yako, anakutengenezea barabara. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupasawazisha mahali palipo nitafanya nini?
Amen.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Kuna milango kwenye maisha yako ni kama mlango wa chuma. Haleluya! Leo tumeita dada Nasi tukampaka mafuta, ile milango ya chuma ilikuwa inamzuia, sasa Bwana ameishughulikia. Ataanza kuja na ushuhuda kesho kutwa mwingine hapa akimtukuza Mungu ambaye ametengeneza njia. Milango ya chuma, milango ya shaba imezuia baraka yako. Wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria ni rahisi, unafanya kazi miezi 3 4, uko na watoto, hiyo ndio unategemea ulipe nyumba, alafu hakuna mshahara na unakanyagiwa. Lazima Mungu aintervene.
Amen.
Sema lazima Mungu aingilie kati.
Lazima Mungu aingilie.
Sema lazima Mungu aingilie kati. Tutaishi kwa sababu ya Mungu, hatutaishi kwa sababu ya bidii yetu, hatutaishi kwa sababu ya nguvu zetu, lakini tutaishi kwa maana tunaye mmoja tunayemtegemea, tunayemtumainia, anaweza. Hey! Tunaye mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na anatujali sana, anahitaji tu sisi tumsogelee, tumwambie Baba, hapa tumefika, tunahitaji tu neema yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaye mmoja. Niambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Alafu wakati Mungu amekutengenezea njia, namba 3 anasema nini? Hazina. Hey!
Nami nitakupa hazina za gizani.
Na Mungu atafungua hazina za gizani. Yaani kuna vitu vimefichwa, hizo ndio Mungu anaenda kufungua. Haleluya! Zilizofichwa baada ya kazi. Hey! Mungu atafanya nini? Hazina za gizani, vitu ambavyo vimefichwa na wachawi na waganga wameweka hapo.
Gizani.
Eh? Kuna watu wanachukua hazina za watu wanaficha huko gizani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Unachukua vitu wanaficha, wanachukua akili za watoto wako wanaficha. Unakwambia hii maombi inasaidia. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja ndugu Langati akaja.
Mstari wa 8. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena.
Wala wageni hawatakutumikisha tena. Oka na wageni wachongo. Umesikiaga hiyo Kiswahili? Wanaita majige. Oka na majige wachongo, si ndio? Mmewahi kusikia hiyo? Hujawahi kusikia hiyo? Mondo. Wajige wachongo, yaani Warumi. Sasa maandiko yanasema hapa ya kwamba hao wageni hawatakusumbua tena. Na itakuwa katika siku ile, asema nani?
Amen.
Bwana wa majeshi, nitavunja. Nani amesema? Bwana wa majeshi. Sema Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Kuanzia sasa utavunja nira inayonitesa, utavunja nira inayonitesa, nira yake iondoke shingoni mwangu, nami utanisaidia kuvipasua vifungo nilivyofungwa na adui juu ya maisha yangu.
Kuvipasua.
Unastahili kukiri kwa ujasiri, maana ni kitu Funga kofuli. Haleluya. Kofuli. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kofuli, shikilia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani, ngoja nikwambie. Ngoja tukwambie. Yaani kuna watu wanafunga wanasema tunashika kazi ya Otieno, weka ndani. Tunashika familia yake, weka ndani. Tunashika nini, weka ndani. Na wanafunga, alafu mwisho wanasema kuanzia leo wasitoke hapa ndani. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona tu kama ni mambo madogo. Wameshika akili zako, wameshika pesa zako. Unaweza fanya kazi haulipwi, sio ati kwa sababu ulipwi ati ya yaani akili ya tajiri imezuiliwa, hakuoni, maana wewe umefungwa. Tajiri hakuoni, hata ajui kile unapitia, amefungwa kabisa, ufahamu wake hau, yaani watu wameondolewa ufahamu wao, wale wa kukusaidia wasikusaidie. Unajua kuna watu wengine wangepaswa wakusaidie, lakini ufahamu wao umeondolewa juu yako. Sasa uko hapo tu, hata unasema jamani, unaenda ukiwalilia kwanza, hata ukiwalilia shida, yani wanacheka, maana yani hawaelewi kile unaongea, wanafikiria kama unaimba wimbo wa kuwapendeza. Haleluya. Anakwambia hiyo tutaangalia, hiyo tutaangalia, na ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii maombi nasema nami nitapasua vifungo, eh? Si ndio eh?
Amen. Nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena.
Wala wageni hawatakutumikisha. Umeona? Unafungwa, unatumikishwa tu. Lakini vifungo Mungu anasema nitafanya nini? Nitakupasua. Sasa vinafunguliwa hivi. Unakuta sasa brother umetoka sasa. Sasa unaanza kuona hata akili inakuja sasa. Ai, nambe wale udalongwana hata speech eh? Yaani unaanza kushangaa hata watu kumbe wanaolewa na kuoa. Bwana Yesu asifiwe. 16.
Amen.
16, alafu 17 ni ya muhimu sana. 16.
Basi watu wote wakulao wataliwa.
Eh?
Basi watu wote wakulao wataliwa.
Watu wote wanaokukula wewe na wao wataanza kuliwa baada ya kufunga. Yaani ile inakuwa return to the sender.
Amen.
Anasema itakuwa return to the sender. Watu wote wanaokula na wao wataanza kuliwa. Watu wote wanaotaka mabaya, mabaya itakuwa return to the sender, itarudi juu yao. Wana haleluya. Ni kitabu gani hiyo dada?
Yeremia mlango wa 30.
Yeremia 30:16.
Amen.
Ehe.
Basi watu wote wakulao wataliwa.
Watu wote wanaokula wanao wataliwa.
Amen. Na adui zako wote watakwenda kufungwa.
Adui zako wote wanaenda kufungwa na maombi hii ya 20 ya 14 days. Sema kila adui aliyefikiria baraka yangu, wakati wa hukumu yake umekaribia, wanaenda kufungwa wao katika jina la Yesu. Chapia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndio faida za kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ni vita, spiritual warfare. Umeingia katika ulimwengu wa roho, sio vitu vya kawaida. Hata waganga wanaogopaga watu wanafunga, wanajua hao watu sasa washakuwa vazi mpaka wamalize ndio tutaingia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 14 days ni siku ya wewe kutembea kwenye neema isiyo ya kawaida.
Amen.
17 inasema hata afya yako 17.
Maana nitakurudishia afya,
Nitakurudishia afya
nami nitakuponya jeraha zako,
na mimi nitakuponya kila jeraha.
asema Bwana.
Ndiyo amesema nani?
Bwana,
Bwana. Sema kila jeraha niliyojeruhiwa, wakati wa kupona 2026 ni wakati wangu wa kupona majeraha niliyojeruhiwa katika jina la Yesu.
kila jeraha iliyojeruhiwa, wakati wa kupona, wakati wangu kupona, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kila jeraha waliokujeruhi, kuna watu wamejeruhiwa, wanatembea wameumizwa, maneno ile wamesikia, hata wamejitia nguvu kuja church, wamejeruhiwa.
Lakini Mungu anasema ninaenda kudili na kila jeraha lililokujeruhi. Hebu soma tena 17.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako. Wamekuita mwenye kutupwa,
wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu akutakaye.
Unasikia? Mji wa Sayuni ni mji wa Mungu, lakini wanasema ameokoka, hata hakuna mtu anaja naye. Watajua yuko Mungu, watajua yuko Mungu.
Amen.
Waliokudharau watajua yuko Mungu. Yuko Mungu wa return to the sender. Sema return to the sender. Sema mabaya, sema mabaya yao yaliyoinuliwa na adui kinyume changu, kinyume cha kazi yangu, kinyume cha ndoa yangu, kinyume cha watoto wako. Leo nasema mabaya yao yatarudi, return to the sender. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndoto zako zitatimia katika jina la Yesu. Ndoto ya watoto wako itatimia katika jina la Yesu. Baraka ya jamii yako itatimia katika jina la Yesu. Kuanzia wewe leo ujue ya kwamba urithi wako ni wako na watoto wako, furaha yako ni yako na jamii yako, nyumba yako ikabarikiwe, watoto wako wakakubebe mayopeni.
Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama mko hapa, mtaanza kuona maajabu. Mtoto analeta ka something. Hallelujah. Hakuji empty hand, anakuja na something. Hallelujah. Hallelujah. Anakuja na baraka, anakuja na muujiza. Watoto wako watakukumbuka, hata walio mbali wataanza kutia kitu kwenye M-Pesa. Hallelujah.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa hazina za nini? Za gizani, na kukupa mahali zilipofichwa sehemu za nini? Za siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nisome ya mwisho nimalize, niwafungue, maana mko tayari kunisikia. Kufunga kunampatia Mungu nafasi ya kukupigania kinyume cha adui zako. Kufunga kuna kupatia nafasi ya Mungu kufanya nini? Kukupigania. Yaani Mungu anaanza kushuka kwenye maisha yako wakati umefunga, unampatia nafasi Mungu akusaidie. Vile anasema atakwenda mbele zako, kuna maadui wamekuwa wakikupiga maana hauna mtetezi, lakini wataanza kupigwa na Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kufunga kunaleta hiyo. Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Nataka tuone kitabu cha mwisho pale. Nina vitabu kama vitano, lakini wacha kitu cha mwisho, Yeremia 30. Bwana Yesu asifiwe. Pia kufunga kunaleta vitu vilivyopotea. Kunafanya nini? Kunaregesha afya ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Kuna magonjwa mengine inaitwa ulcer, zinaitwa ulcers za tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofunga, watu wengine wanasema wanapotia nia na ufahamu kuomba, Mungu alijibu maombi. Kabla hujaomba amejibu. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya maombi yataleta mabadiliko. Wamama ambao sahihi ambao mko hapa, watoto wenu sasa wanakwenda ile sijui secondary junior. Hao wacha nikwambie, sahihi hiyo secondary junior iko na mambo mengi ya kifedha, hata unaanza kujiuliza, usishikwe na pressure, usishikwe na